Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Tabora United, lakini ni ujumbe gani ambao unaupeleka mitaa ya Msimbazi na unawaeleza nini mashabiki wa Simba?
Lakini pia ukumbuke hapo mtakuwa mmepata mashabiki wengine wapya, eh?
Sisi tuna mashabiki obvious siku zote. Yaani sisi hatutegemei kwamba tukicheza na Simba tupate mashabiki wa Yanga. Tukicheza na Yanga tupate mashabiki wa Simba. Tabora tuna mashabiki zetu halisi. Wapo. Nafikiri ukiwa unafuatilia mechi za Tabora tunacheza nyumbani, huwa tunakuwa na mashabiki wengi sana. Haijalishi tunacheza na nani.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatukopagi mashabiki. Mashabiki wa Yanga kama watakuja uwanjani kuisapoti Tabora, waje kuisapoti kwa miguu yao.
Yeah.
Mashabiki wa Simba wakija Tabora waje kuisapoti Tabora United. Kwa hiyo ninachopenda kuzungumza na mashabiki zetu ni kwamba tujiandae sasa kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Tujiandae kwa viingilio vya mzunguko shilingi 10,000, VIP shilingi 20,000 na VVIP shilingi 30,000. Na tiketi zitaanza kuuzwa mapema sana kuanzia tarehe 30. Tutaanza kuuza tiketi mpaka siku ya mchezo. Na kingine ambacho napenda kuambia kwamba ni mechi yetu ngumu, sawa eh? Na ni mechi ambayo tunahitaji matokeo. Na tunawaahidi wana Tabora, mechi dhidi ya Simba tunakwenda kupata alama 3. Yaani haijalishi Simba katoka kucheza robo finali, I mean katinga robo finali, anaongoza kundi. Ile ilikuwa ni mechi zake za shirikisho la barani Afrika.
Yeah.
Na hii anakwenda kucheza mechi ya ligi kuu. Lakini ambacho napenda kuambia Simba Sports Club, wasije na matokeo mfukoni. Kwenye mifuko yao waje na fedha kwa ajili ya kununua asali. Tabora tunafanya biashara ya asali. Kwa hiyo waje na fedha watuachie pale kwa ajili ya kununua asali, lakini wasije na matokeo. Na ile tabia ya wanacheza wanajiangusha angusha uwanjani waache. Ule uwanja wetu sisi ni mzuri sana. Hauna vigingi, hauna visiki kwamba si utacheza utajikwaa, utajidondosha, sisi tunafanya nini? Waje wacheze mpira. Hizo mentality zao za kusema kwamba wanakuja wanakamiwa, hakuna mtu wa